Je, tuendelee kuleta neno la Mungu katika maandamano kwa kubebwa na mtoto mdogo katika beseni au kalai? Tulifanya wakati ule wa maadhimisho ya Jubilei kuu kanisa la Tanzania, tafiti namna gani tunaweza tukafanya. Kumbe tukaja na mbinu hizo. Leo pengine imekuwa ni sehemu ya lazima. Mnapoanza tu pale unapofika somo kabla lijasoma la kwanza linaletwa kwa maandamano. Imekuwa ni sehemu ya liturujia mahususi. Kwa kweli tunajua kwamba katika liturujia mahususi tunaandamana, lakini tunaandamana na Evangelio na kitabu cha nini? Cha Injili, na mwanzoni shemasi anakuwa amekibeba. Hilo sawa, lakini ni tofauti na hili ninaloliongelea hapa la kuleta Biblia au neno la Mungu lekisinario katika namna hiyo, katika vijimtumbwi, tena kwa kulindwa na sime na mikuki na mishale na marungu, na huko ikipigwa neno la Bwana ni lungu, silaha ya mapambano, nikapambane na mwovu, nipeni rungu langu. Ni kawimbo kazuri na mimi nakapenda sana. Lakini vipi sala za kupokea zaka, kwamba imefika baada ya matoleo tu hapo, eh? Alafu wanakuja wale na bahasha zao za zaka, na askofu au padri, mnasali ninyi mapadri sawa? Maparoko, katika mahangaiko ya maparoko tumebuni vitu, Sala ya kupokelea zaka, wanaoleta zaka wanaleta pale, unapaswa uwapige baraka, uwaombee, Alafu wabariki, alafu ndio pengine matoleo yanaletwa au na nini, Au sala ya kuombea matoleo, wanaleta matoleo alafu unaanza kusali kwanza hapo nani, unayabariki, unawapa baraka, unawabariki, alafu ndio unayapokea. Kuna sala kweli ya matoleo ipo katika misale ya Kiroma ya Rutale, sala juu ya vipaji. Je, hiyo haitoshi? Haikidhi mahitaji? Lakini hii ndiyo mahususi kwa ajili ya liturujia faa wote. Sasa katika kikao hiki tujiulize, hitaji hili la sala za kupokelea zaka, kupokelea matoleo na baraka za ziada katika kanisa la Tanzania ni sehemu ya lazima ya liturujia mahususi ya liturujia yetu?
Ipe.